Kupita kiasi wakati wa kujifungua ndicho chanzo kikuu cha vifo vya akina mama, ambapo takriban 7,000 vinanakiliwa kila mwaka, hali ambayo ni mbaya zaidi nchini Kenya, ambapo zaidi akina mama 1,000 hufariki kila mwaka kutokana na tatizo hili ambalo limechangia zaidi uhaba wa damu na usalama. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno anatujuza zaidi.
Taifa la Kenya linazoa vitengo vya damu 460,000 kila wakati kunapokuwa na kampeni ya kuchanga damu. Hii ikiwa asilimia 60 pekee ya idadi ya jumla ya damu inayohitajika. Vilevile, asilimia 70 ya damu inayozolewa inatumika kuokoa maisha ya kina mama wanaovuja damu kupita kiasi wakati wa kujifungua. Ni hali inayochangia vifo vya kina mama milioni 14 kila mwaka ulimwenguni.
Out of every 10 women that die because of postpartum hemorrhage every day, 4 of them die because of lack of blood.
Akina mama wanasemekana kuvuja damu kupita kiasi wakati wa kujifungua iwapo kiwango cha damu inayovujwa inapita mililita 500 kwa kuzaa kwa njia ya kawaida au mililita 1,000 kwa wanaozaa kwa njia ya upasuaji.
We have the medications, we don't have the blood. Sometimes you have the doctors, you have the medications, you have the blood, you don't have the commodities.
Katika juhudi za kudhibiti vifo vinavyotokana na wanawake kuvuja damu kupita kiasi, washikadau kutoka muungano wa wataalamu wa afya ya uzazi wamependekeza kuzinduliwa kwa vituo vya kuchanga damu vinavyoweza kusafirishwa kutoka kituo kimoja hadi kingine, hususan katika maeneo yaliyo na barabara mbovu.
Roaming blood bank as a new way, a new thinking of how we can mitigate the issue of blood in this country.
Mradi huo wa kuchanga damu kwa njia maalum itang'oa nanga tarehe 15 mwezi wa Septemba katika eneo la Pumwani, kaunti ya Nairobi, na inapania kuwashirikisha Wakenya milioni 1 watakaochanga damu kwa mara ya kwanza.
And therefore the roaming blood donation scheme became part of this advocacy move. As we raise awareness, let us be saving some lives.
Bara la Afrika linagharamikia asilimia 18 ya watu ulimwenguni na asilimia 70 ya vifo vya akina mama wanapojifungua. Haya yakijiri, washikadau wameibua wasiwasi kuwa kuna uhaba wa wauguzi na wataalamu wa afya ya uzazi, kwani kila mtaalamu mmoja anahitajika kuwahudumia wagonjwa 1,000. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.